Hatimaye kimepatikana. Unaizungumziaje?
Na nimefurahi sana kwa kupata ushindi wa leo, ushindi tena ushindi mzito, ushindi wenye salamu nzito kwa timu zinazofuata. Ushindi mmoja mkubwa siku ya leo, ni furaha kubwa sana kwa kushinda goli 5.
Unafikiri sasa ushindi wa goli 5 unawapa picha gani sasa kuelekea kwenye mbio za ubingwa? Kwa sababu pointi 6 ni pointi nyingi sana dhidi ya watani wenu Yanga.
Pointi 6 tunachukua kwake. Yaani hizo pointi 6 ambazo tumepoteza sisi tunachukua kwake huyo mtani wetu. Tunampiga nje, tunampiga ndani. Tunachukua pointi 6 tunaweka zile kibindoni. Alafu tunampiga yule mwingine ambaye tayari naye ameshakenywa, tunachukua pointi 6 tunaweka kibindoni. Tumemaliza kazi. Hakuna kingine.
Baada hapo kila mtu ashinde mechi zake.
Baada hapo kila mtu ashinde mechi zake. Tunachukua 6 kwao, zile ambazo wanazoona wao wako juu, sisi tunachukua kwake tunaziweka kibindoni. Tunachukua kwa jirani pointi 6 tunaziweka kibindoni. Alafu baadaye tunachukua zingine, kila mtu ashinde mechi zake. Ndio jambo limekwisha. Hakuna kingine. Na hizi ni salamu. Waarabu wanasema hamsa, hamsa, godogodogoro mashallah, hamsa, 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 hamsa. Bado utoporo, bado utoporo, godogodogoro mashallah, hamsa, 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 hamsa.
Hamsa, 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 hamsa. Hizo ndo salamu zetu hizo.
Sisi tunampiga mtu hamsa, tunampiga mtu harba, au tunampiga mtu sarasa. Kula hadha jamia. Yani Waarabu ndio wanavyosema. Kwa hiyo Simba Sports Club tupo katika morali kubwa na ushindi utaendelea kama kawa kama dawa.
Kurejea kwa Chama sasa imeonekana kama imechagiza kikosi cha Simba kuendelea kuimarika zaidi. Pengine tutarajie kipigo cha zaidi ya mabao 5 kwa mechi ambazo zinafuatia.
Chama ni professional player ambaye anaipa msaada sana timu yake, lakini mimi naamini kitu kimoja, Chama achezi peke yake uwanjani. Chama hawezi kupewa pasi, hawezi kupewa pasi mwenyewe kujipa pasi, na maanisha hivyo. Chama anapewa pasi na Bwalya. Chama anapewa pasi na Jonas Mkude. Kwa hiyo Chama bila Mkude hachezi, Chama bila Bwalya hachezi, Chama bila Ndemla hachezi, isipokuwa viwango vinatofautiana. Tofauti ya Simba ambayo umeona morali ilipokuwa chini, kulikuwa kuna mdudu. Unajua mdudu mmoja anaitwa mchwa. Mchwa sometimes ana sifa, huwa analia usiku tu huyo. Ndanda ndanda kwenye paa. Umuoni ndio alipokuwa pale lipo, anakula chini chini. Kwa yule mdudu bahati nzuri tumevunja ile mbao, tumemgundua yule mdudu, tumemua. Kwa hiyo ni silence killer. Tumekuwa kimya kimya. Kwa hiyo mambo sasa hivi yananyanyuka na mambo yatakuwa juu. Mimi naamini mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba tutakuwa na furaha mpaka miaka 5 mingine ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ni furaha tu.
Timu imetakata.
Hakuna kingine.
Yaani timu imetakata, haina shida.
Asante sana. Asante sana.
Yaani timu imetakata.
Asante.